Vijana utukufu mwingi, tutaimba hosana milele. Upendo wa Yesu watubilisha, neema ya Yesu yatuongoza tutakapo pepea mawinguni, tutaimba hosana milele. Pepea mawinguni, tutapita bahari ya kioo, tutapiga vinanda na vinubi, tutaimba hosana milele. Tutakapo pepea mawinguni, tutapita bahari ya kioo, tutapiga vinanda na vinubi, tutaimba hosana milele. Upendo wa Yesu watubilisha, neema ya Yesu yatuongoza tutakapo pepea mawinguni, tutaimba hosana milele.
Naomba tusimame tupate tuombe. Haleluya! Mtakatifu Baba jemedari wa vita, tunasema asante wasaa huu Mungu, umetupa kibali na rehema zako na kutulisha. Mungu, angalia tunapoingia katika somo, uweze kutubariki ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amen. Sherehe za watafuta njia 2024. Sherehe za watafuta njia 2024. Yesu anapiga kambi na wewe. Hii kauli mbiu ndiyo somo letu la leo la siku hii ya watafuta njia. Somo letu ndiyo kauli mbiu inayosema Yesu anapiga kambi na wewe. Jesus camps with you. Wapendwa watafuta njia, wazazi na marafiki, mnakaribishwa katika kusanyiko hili la pekee ambalo tunaanza safari yetu ya kiroho. Hebu waza, tafakari jinsi ambavyo sehemu ambayo itapigwa kambi itakuweje. Sehemu itakayopigwa kambi itakuwa na harufu nzuri, joto la wastani, na pia itakuwa ni sehemu ambayo inamtukuza Mungu. Sehemu ya kuandaa eneo la kupigia kambi. Soma Mathayo 7:24 hadi 25, ambayo ndiyo iliko fungu letu kuu. Mathayo 7:24 hadi 25.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikapiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Inatueleza kuwa tutakapopiga kambi na ukiwa ukipiga ukiruhusu Yesu apige kambi na wewe, kambi hilo utajenga juu ya mwamba ulio imara, juu ya mwamba ulio imara usiotikisika na dhoruba, mafuriko wala chochote kinachotishia usalama. Hakitawatisha, kwa sababu mtakuwa mmepiga kambi na Yesu. Kupitia changamoto za maisha, Zaburi 23 mstari wa 4.
Naam, nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Naam, nitapopita katika shida za kimaisha, nitakapopiga kambi na Yesu, hata kama nitapitia hizo changamoto, lakini Yesu hataniacha nikapotelee, kwa kuwa nimepiga kambi na yeye. Tukiwa tupo kambini, Yesu anataka tuwe marafiki wake, tusimfiche kitu, maana yeye anajua kila kitu. Rafiki yako hawezi kumficha kitu. Rafiki yako utamwambia shida zako. Rafiki yako mnapeana mawazo ili kusaidiana. Soma Yohana 15 mstari wa 15 hadi 16.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana watumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi.
Anasema siwaiti tena watumwa. Rafiki yako hawezi kukufanya mtumwa. Kwa hiyo ukipiga kambi na Yesu hautakuwa mtumwa, hautakuwa mtumwa, hautakuwa mtu yoyote, bali utakuwa rafiki wa Yesu kwa kuwa umepiga kambi na yeye. Soma. Tunapaswa kufungua mioyo yetu kwa Yesu kupitia sala, tafakari. Tukiwa kambini, Yesu atatuonesha ubunifu wa Mungu, maana atakuwa wazi. Yeremia 29 mstari wa 11.
Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Tunaweza kuonesha ubunifu tukiwa kambini. Naomba urudie hilo fungu. Yeremia 29:11 hadi 13.
Yeremia 29:11 hadi 13 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. 12. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. 14.
Yesu alieleza kuwa tukiwa kambini atatupatia ubunifu kwa kuwa amesema najua mawazo yenu na shida zenu. Tusome tukiwa kambini tunakuza ustadi wa kiroho kwa kusoma neno la Mungu na maombi kwa kuhudumia wengine. Yakobo 2:17.
Yakobo 2:17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Ndiyo.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Yesu anatueleza kuwa tukiwa kambini tutakuza ustadi wa kiroho, kusoma neno, kuomba, kwa sababu kuomba na kuwahudumia wengine. Sababu asema imani bila matendo sio imani. Lakini Yesu akipiga kambi na wewe, imani yako itakuwa na matendo. Utaenda kuwahudumia wengine, utaenda kuchangia damu, utaenda kuchangia damu, utaenda kuwasaidia wahitaji, utawaona watoto yatima. Hata nyakati za usiku, Yesu akipiga kambi na wewe hautaogopa. Zaburi 119 mstari wa 105.
Zaburi 119 mstari wa 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu.
Hata nyakati za usiku, Yesu piga kambi na Yesu, Yesu atakaa ndani yako. Sema Hata nyakati za usiku, neno lake ni mwangaza wa njia zako na taa ya miguu yako. Hata ikiwa usiku ukipiga kambi na Yesu hautaogopa, hata ikiwa nyakati ya usiku, hata iwe nyakati yoyote, kwenye shida usiogope, mwita Yesu. Asubuhi, hata ikiwa nyakati ya asubuhi, Maombolezo 3:22 hadi 23.
Maombolezo 3:22 hadi 23. Kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mapya ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Anasema hata ikiwa nyakati za asubuhi, rehema na utukufu wake, ukipiga kambi na Yesu ndani yako wewe hautaogopa. Rehema na huruma zake zitakuwa mpya hata asubuhi. Wito: watafuta njia wangapi? Wazazi wangapi? Marafiki wangapi wanahitaji kupiga kambi na Yesu? Nyosha mikono ukiwa hapa. Amina. Na kumruhusu Yesu awe kiongozi wa maisha yako katika safari yako ya kiroho ya kwenda mbinguni. Tusimame wote tukimkaribisha mchungaji wa mtaa, Mchungaji Emmanuel Mbwafu na mwenyekiti wetu wa kanda kwa ajili ya kutuweka wakfu Ishara Sadok Katule, na mimi nitakuwa watatu. Tutaanza mimi atafuata mwenyekiti wetu wa kanda, atamalizia mchungaji wa mtaa wa Roho. Tuombe. Haleluya. Baba Mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante masaa ya Mungu umetuwezesha. Naomba yale tuliyojifunza kwa Roho yako Mtakatifu, naomba tukayaishi katika maisha yetu. Tunaomba tumruhusu mwana wako na tukairuhusu Roho Mtakatifu ikapige kambi na sisi, ikapige kambi na mimi, ikapige kambi na wewe, ikapige kambi na yule mama, ikapige kambi na yule kaka, wote pia katika ulimwengu huu wakamruhusu Yesu apige kambi ndani ya mioyo yao. Mungu, masaa haya ni hitimisho la somo hili la sherehe za watafuta njia. Tunaomba waweze kukulinda na watafuta njia wengine waweze kuwalinda kwa ujumla na waweze kuwalinda tunapoenda katika kupata chakula cha kimwili na tunaposubiria matangazo mengine, ili tutawanyikapo tukakutane katika ufalme wa mbinguni, ili tukutanapo tusipoonana tukaonane katika ufalme wa Baba. Ni hayo machache ningeomba, naamini utatenda kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu, asante kwa somo ambalo limepita katikati ya akili zetu. Ni kweli tulikuwa tujakuchagua wewe Baba mbinguni kupiga kambi na wewe, lakini namna somo ambavyo limetugusa masaa haya, kila mtu ameinuka, kila mtu amejiona namna gani ambavyo hayupo katika kambi yako Baba mbinguni, kama tunaendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali, lakini Mungu wa mbinguni, kwa masaa haya ya mchana, neno hili ambalo limetoka Baba mbinguni likafanya mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Tunapoanza safari ya kiroho na tarehe hizi za leo, watafuta njia, wavumbuzi, vijana wakubwa, washiriki wote na marafiki, Mungu wa mbinguni, tunakubali kukaa chini ya mbawa zako kufanya kambi na wewe Baba. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji Roho Mtakatifu aendelee kutupambania, aendelee kutukumbusha ili tuitwe tufae kuitwa wana wako. Asante kwa kuwa Baba mbinguni tunawaleta vijana kutoka kila kona katika kanda yetu ya Songwe. Jina lako liweze kutukuzwa sana. Programu zingine ziko mbele yetu Baba mbinguni. Mkono wako wa baraka uendelee kukaa pamoja nasi. Yote tunaweza kutenda kwa siku ya Baba mbinguni yakakupendeze wewe na kutuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Ndilo ombi letu kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa milele, Sabato ya leo umeitenga maalum kwa ajili ya watoto wetu watafuta njia ulimwenguni.
Na katika kanda ya Songwe, kituo hiki cha Mlowo kikichagua watoto wako kukaa chini pamoja na wazazi pamoja na vijana wengine kusikia neno lako. Tumeshuhudia neno lako likitukumbusha namna ambavyo Yesu unatupenda. Unatamani upige kambi nasi. Wewe umetufanya sisi marafiki zako na umetuhakikishia katika neno kwamba unatuwazia yaliyo mema. Asante Baba kwa kutujulisha mambo hayo. Asante kwa ajili ya mtoto wako uliyemsimamisha mchana wa leo kusema nasi. Naomba ukamlinde, ukamtunze, ukamkuze, akafikia malengo yake hasa katika maisha ya kiroho. Na ninaendelea kuomba kwa ajili ya watafuta njia wote katika kanda ya Songwe. Naomba kwa ajili ya makanisa wanaowalea. Naomba kwa ajili ya viongozi wanaowasimamia. Naomba kwa ajili ya wazee wa makanisa, wachungaji, wazazi wao, kwa namna ambavyo wanatakia mema. Baba, sherehe ya leo iko chini ya uwezo wako. Na mwisho wa mikutano hii Baba, tukatoke tumekwisha kubarikiwa. Asante kwa sababu utatenda nasi, asante kwa sababu utatuongoza. Asante kwa sababu kupitia programu hii na maneno na maono na maelekezo, mwisho Baba tukabadilike, tukafae katika uzima wa milele. Tunaomba kupitia jina lako Yesu Kristo, amina.
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumebarikiwa na ibada ya leo? Asante. Nitasoma ratiba fupi kwa ajili ya vipindi vya mchana ili kila mtu ajue anafanya nini. Saa na nusu hadi saa 8:30 kama kipindi cha mibaki kitasimamiwa na Benjamin Mbugi, na saa 8:30 hadi saa 9 kamili itakuwa ni zoezi la uingiaji wa wanachama wote wa Tafuta Njia Adventurers pamoja na vijana wakubwa wa YA pamoja na mabalozi.